Basi karibuni, tunaendelea. Sasa hivi tuangalie mtu mwingine ambaye pia amechangia kwa kiasi kikubwa juu ya kuenea kwa damu takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo, naye si mwingine ni Maria De Mattias. Huyu ni Mtakatifu Maria De Mattias ambaye ni mwanzilishi wa shirika la masista wa damu au ya waabuduo damu takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye anaanzaanzaje? Tarehe 10 hadi tarehe 25 Machi mwaka 1822, Gaspari na wenzake walikuwa wameenda kufanya utume kwenye eneo moja linaitwa Vallecosa. Wakiwa wanahubiri, walifanya hayo mahubiri ni kama ya wiki kadhaa, wiki hivi. Mwishowe binti mmoja ambaye ni Maria De Mattias alivutiwa sana na hayo mahubiri, akaona ana haja ya kujiunga na wale mapadri waliokuwa wameenda kuhubiri. Akasema, hivi ni kitu gani ambacho kinanizuia mimi nisijiunge nao? Kwa hiyo hapa ndipo alimfuata Padri Gaspari na kumweleza ile haja ya moyo wake, na hao wakampokea. Sasa hatua mbalimbali zikaanza, na sitaki kuingia ndani zaidi kwamba mpaka baadaye akaona kwamba kuna haja ya kuanzisha shirika, lakini usaidizi na usimamizi ulitoka kwa Gaspari pamoja na mtumishi wa Mungu Yohane. Walimuongoza mama huyu na hatimaye tarehe 4 Machi mwaka 1834 kule Vallecosa, Mtakatifu Gaspari akimsaidia huyu mama alianzisha shirika ambalo lengo lake ilikuwa ni kusikiliza hicho kilio cha damu, lakini likilenga kumhudumia mpendwa nani? Jirani. Hilo ndio shirika lililoanzishwa na Mtakatifu Maria De Mattias. Mtakatifu Maria De Mattias tunamuona mara zote akiwa kwenye picha zake, kama moja ya hiyo picha maarufu akiwa ameshika kama ile kalamu ya kuandikia watu hii habari njema. Pia kuna picha zingine utamuona akiwa na watoto. Mmeiona mara kadhaa, si ndio? Akiwafundisha dini. Akiwafundisha dini. Akiwaelimisha jinsi gani wanavyopaswa kuishi. Sasa hivi naomba nimzungumzie mtu mwingine, Yohane Merlini. Tunakumbuka kwamba hata sasa hivi kanisa tarehe 12 mwezi wa kwanza 2025 atatangazwa mwenye heri. Kwa hiyo kanisa liko kwenye maandalizi hayo, na ninyi nafikiri mna taarifa hiyo. Kuna watu huenda wataenda kule Roma wakati anatangazwa. Kristo, nafikiri umeshajiandaa eti? Ndio. Sasa mimi sitaki kuzungumzia tangia kuzaliwa, tangia nataka nimzungumzie mtumishi wa Mungu Yohane Merlini na mang'amuzi juu ya damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye ni anajiunga na shirika miaka 5 baadaye tangu shirika limeanzishwa. Yeye alikuwa ni padri wa jimbo. Kwa hiyo siku moja walikuwa wameenda kufanya mafungo na mwenzake, na Gaspari alikuwa anawaongoza. Na pale Gaspari Ndipo anapotambua karama ya huyu Padri Giovanni Merlini, na akamwambia kwamba angependa ajiunge na shirika la wamisionari wa damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na baada ya kutafakari, Giovanni Merlini anakubali wazo hilo na akaingia shirikani rasmi kwenye tarehe ngapi? 15 mwezi wa 8 mwaka 1820. Wakati shirika limeanzishwa 810 na ngapi? 15, tarehe kama hiyo hiyo. Kwa hiyo wakati wanasherehekea miaka 5 ndipo Merlini anaingia. Umeona? Lakini imeenda imeenda mwaka 1848 nchi ya Italia pia inapata kashikashi tena nyingine. Ilikuwa iko katika hatari ya kuvamiwa na Austria. Na kweli mwaka 1849 machafuko yakawa yamezidi, nchi imeshavamiwa. Na hapa yupo papa mwingine. Huyu ni Papa Pio wa 9. Na yeye alikakamatwa akapelekwa uhamishoni kule Gaeta, kusini mwa Roma. Hapa tunazungumzia kipindi ambapo sasa Yohane Merlini yeye ni mkuu wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu. Hapa tunazungumzia kipindi ambapo Gaspari hata hayupo, alishafariki. Sawa? Sasa yupo Yohane Merlini. Sawa wapendwa? Sasa kipindi hiki Yohane Merlini na yeye kwa sababu anatii mamlaka ya Papa, hatii ule uongozi wa uvamizi ambao umekuja wa Austria, anakubali na yeye kuungana na Papa. Hakubali kula kiapo kwenye huo uvamizi wao hao wakoloni waliofika, na yeye anakamatwa na kupelekwa uhamishoni. Sasa akiwa kule uhamishoni, wako kwenye gereza, anajua kabisa labda Papa anakaa pale, ni kama sisi tuko hapa. Yeye ni padri. Siku moja anapanga, asema ngoja nimsalimie Papa, nimweleze, labda nikamsalimie nione anasemaje juu ya hiki. Anamkuta Papa Pio wa 9, na katika mazungumzo Papa akiwa katika majonzi makubwa akawa anamuuliza, mwanangu Yohane Merlini, hivi unafikiri ni lini machafuko haya yataisha? Hali hii itaisha lini? Ni lini Papa atarudi Roma? Ni lini atarudi? Mzee wa watu akiwa anatafakari hivyo, lakini huyu padri akamwambia, mimi nafikiri jambo moja, kwamba mafundisho hayajatolewa vya kutosha. Watu wanaendelea kuuawa, damu za watu zinaendelea kumwagika. Nafikiri watu hawajaelewa juu ya damu iliyomwagika ya Bwana wetu Yesu Kristo kwa ajili ya watu wengine wote. Haipaswi kuendelea kumwagika damu ya watu wengine wakati damu ya Kristo ilishamwagwa, ilitosha kwa watu wote. Akamwambia hicho mimi ndio nafikiri bado hakijafundishwa na kueleweka. Kwa hiyo akamwambia, mimi ninaona, ninatabiri kwamba siku ukikubali kwamba damu hii ienezwe kwa kanisa zima ulimwenguni, ndio siku ambapo wewe utakuwa huru, ndio siku ambayo utaachiliwa. Hayo kwa sababu ni maneno yaliyotoka ya hekima kutoka kwa huyu padri. Papa akamwambia, mwanangu, sikuahidi au sitaweka, yani kwamba sitaapa kwamba nitafanya vile, ile nakuahidi kwamba Nitafanya hivyo. Nitafanya hivyo. Sasa tukumbuke hapo wanazungumzia miaka 1849. Kilichotokea ni nini? Na unaona anasema maneno hayo, siweki kiapo lakini natoa nini? Ahadi. Tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka huo, Merlini akaamua kumwandikia barua ya juu ya ahadi yake aliyoitoa ili kumkumbusha alichosema kuhusu kueneza hiyo sherehe ya damu azizi kwenye kanisa lote la dunia. Na alipomwandikia, Papa akatafakari, na alipotafakari akaona kuna haja ya kufanya vile, kuna haja ya kuruhusu hiyo hali. Tukumbuke kwamba kipindi hiki hawa watu wako gerezani. Watu wanaendelea kuuawa, watu wanaendelea kuteseka, kila siku ni mahangaiko. Sasa ni kipindi hiki ambapo Yohane Merlini anaingia ndani ya moyo wake na kuona kwamba anasema kuna haja ya kuandaa kitu ambacho kitawasaidia hao watu, kwamba kwa damu ya Kristo kila kitu kinawezekana. Ukombozi unapatikana kwa damu ya Kristo. Wenye mto wa rehema wafungue pale kwenye litania, ndio mtaona maneno hayo ambayo Yohane Merlini aliandika hiyo litania wakati nchi ikiwa katika hali ya machafuko, wakiwa gerezani. Mnaweza mkayasoma vizuri sana. Mnaona? Kumbe mnataja ukurasa. Tukianza kusoma, sijui hata niseme namba ngapi, lakini sitaki kusoma yote kwa sababu baadaye tutasali, lakini tunaona maneno kama haya kwamba damu ya Kristo ujasiri wa wafia dini. Kwa nini ujasiri wa wafia dini? Kipindi ambako wanakatazwa kusali, wanakatazwa kuikiri imani yao, unasikia tena damu ya Kristo nguvu ya waungama dini. Wanapata nguvu kutoka kwenye damu ya Kristo. Damu ya Kristo kinga ya walio hatarini, wale wote walio hatarini kipindi hiki cha machafuko. Damu ya Kristo shime ya wasumbukao. Tunaendelea kuona tulizo la wenye uchungu. Watu wamechoshwa, watu wakiendelea kuhangaika. Anasema ni tumaini la wanaotubu, faraja ya wanaozimia, amani na furaha ya mioyo, amana ya uzima wa milele. Anaendelea kuendelea mpaka mbali, anasema kwamba damu ya Kristo yenye kuziokoa roho toharani. Damu ya Kristo hii ndio inayostahili utukufu na sifa zote. Mnaona ni maneno wakati gani? Jaribuni kuona kwamba Merlini yuko katika hali gani. Mpaka ni maneno mazito. Inagusa kwenye maisha ya watu ambapo wanapitia katika hiyo hali. Wako kwenye huo uchungu, wako kwenye hayo masumbuko wakati wa uvamizi huu. Ndio kipindi hiki litania hiyo ya damu takatifu ilitungwa. Tunamwona mtumishi wa Mungu Yohane Merlini.
Sasa nitaka niwadokezee juu ya hiyo. Sasa mnamo usiku wa kuamkia tarehe 1 Julai mwaka 1849, Papa aliamua kutimiza ile ahadi yake na akatoa ruhusa ya sherehe ya damu azizi iadhimishwe katika kanisa zima, na akasema iadhimishwe Dominika ya kwanza ya mwezi Julai. Hiyo ni tarehe 1 hiyo wakati ameruhusu. Mnajua kesho yake nini kilitokea? Kesho yake tarehe 2 Julai, Papa alitoka uhamishoni na kurudi Roma. Huo ndio muujiza wa kwanza uliokuwa umefanyika wa damu, kwamba siku hiyo wale waliokuwa na nguvu na wao wakavamiwa, watu wakawa huru, si ndio? Na Papa na mapadri wake wakatoka. Sasa walipotoka, amefika Roma. Sasa akasema kwamba isiwe tu kwa mdomo, ikabidi aandike waraka wa kuruhusu hicho kitu. Tarehe 10 Agosti mwaka 1849 Papa akatoa tamko rasmi liitwao Redempti Sumus, linalozungumzia juu ya hiyo, yani ni kama hati ya kuruhusu sasa damu ya Kristo iwe kwa kanisa zima, sio kwa wale shirikani peke yao na kwa ule ushirika peke yao, au kwa kanisa la Mtakatifu Nikolaus, au kwa wale tu wanajisikia. Sasa hivi ni rasmi kwa shirika zima. Ndio maana nasema kwamba tarehe ikafanywa tarehe 1 kuwa rasmi sasa kuwa ya nani, kwa sababu Merlini alikuwa ameshamwandikia kwamba sisi kama shirika huwa tunaadhimisha tarehe 1. Kwa hiyo ndio sasa hiyo ikawa kama ni rasmi kwa kupitia, kama ukienda kusoma hiyo document imeandikwa pia kwa Kiingereza, utakutana na vitu vizuri. Redempti Sumus. Sasa hivi tuna simu, ipo hiyo document, utaisoma utaona jinsi alivyokuwa ameandika Kristo. Hapa ndipo tunapoona mchango wa Yohane Merlini katika kupenda na kutaka ibada kwa damu takatifu ya Yesu ienee kwa kanisa zima, isiwe tu kwa watu wachache. Na ndio kazi ambayo sisi tunaalikwa pia leo. Yeye binafsi huyu mtumishi wa Mungu Yohane Merlini alikuwa na ibada takatifu sana ya Yesu, kwa Yesu, kama tulivyoona hapo mwanzoni, lakini pia hakutaka ibaki kwake binafsi. Tunaendelea kujifunza kitu hapa kwamba kile nilicho nacho sio kwa ajili yangu, ni kwa ajili ya wengine. Na ndiyo hapa alipoungana na Mtakatifu Gaspari aliyesema angependa kuwa na lugha 1000 ili upendo wa damu ya Kristo uenee na ufahamike kwa watu wote. Gaspari yeye alitaka asema kwamba ningependa niwe na ndimi 1000, nifahamu lugha mbalimbali, niwafikishie watu. Hazijafika mpaka leo jamani. Sisi hapa ni makabila mangapi? Ni nchi ngapi ambazo zinaabudu damu ya Kristo? Upendo huu umewafikia wengi wengi. Hiyo ilikuwa ni ndoto ya Gaspari. Hiyo ndio ilikuwa ndoto pia ya Yohane Merlini, ambaye yeye anasema kwamba isibaki huu upendo wa Kristo usibaki kwa watu wachache, waendee watu wote kila kona. Na ndio maana hata leo sisi leo tumekaa hapa, umetufikia. Na sisi leo tutaubeba tena, tutaupeleka kwa watu wengine, tutausukuma kwa watu wengine. Kila mtu aguswe, aonje, aponywe. Kumbe mnaona hawa wasingefanya hizo juhudi, huenda na sisi tungebaki nyuma. Kumbe hakika Yohane Merlini amekuwa nguzo imara ya kuenea kwa shirika la damu takatifu sana ya Yesu na kuenea kwa hii ibada adhimu takatifu sana ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa kiasi kikubwa amechagiza ibada hii iliyo kuu kuliko zote kuenea.
Kwa kupitia mchango wake, hata maandishi yake na hata hiyo litania aliyotunga, leo hii bado tunaendelea kusali, tunaendelea kuomba kwa kupitia hiyo litania. Kwa hiyo amechangia kwa kiasi cha kutosha. Lakini rasmi kwa kanisa kabisa, papa mwingine, Papa Pius wa 10, ndiye aliyekuja kuifanya sherehe ya kusherehekewa tarehe 1. Hii mara kwanza aliruhusu tu ika tarehe 1 Julai, na siku zilizofuata zikawa ndio mwezi wa damu. Si huwa mpaka leo tunaadhimisha mwezi wa damu ni mwezi gani? Mwezi Julai. Kwa hiyo huyu akazidi kuongezea nguvu. Mashirika yote yaliyokuwa na chimbuko la tasawufi ya damu takatifu sana ya Bwana wetu Yesu Kristo, wakaendelea kuisherekea kwa heshima na kwa kiwango cha sherehe. Kwa hiyo tunaona mchango ulivyoanza kidogo kidogo. Huyo sio mwingine ni mtumishi wa Mungu Yohane Melini. Nafikiri mmemwona sehemu mbalimbali. Na hiyo picha nafikiri ndio imeandaliwa siku ile, siku ambayo atatangazwa mwenye heri. Na mimi nimeichukulia huko huko. Si umeona wameandika ni Roma itakuwa tarehe ngapi? Kwa hiyo basi nimeiona kwenye mitandao wakiwa wameweka, wana maandalizi yakiendelea kwa ajili ya tarehe 12 mwezi wa kwanza 2025. Kuna watu wengine walikuwa wananiambia Father, tuisha kata tiketi, kila kitu kiko tayari. Kristo tumaini letu. Sawa. Mimi nafikiri sijui nipunguze punguze ili baadaye kipindi cha mwisho tuwe na vitu vichache ili mpate muda. Ikifika labda na dakika ngapi ni waruhusu tukajiandae kwa ajili ya misa. Sawa? Sawa. Sasa hebu nizungumzie kidogo kukua na kuenea kwa utume wa damu. Na ninyi mjifunze kitu kutoka hapa. Ninyi si ndio utume wa damu? Kwamba tunapaswa kuweka msisitizo wapi? Kadiri ya mashirika haya yalivyozidi kuenea na kukua, ndivyo chama cha utume wa damu kilivyozidi kuenea na kusambaa. Mtakatifu Gaspari yeye alisisitiza kwa ibada kwa damu azizi na kuwaalika walei waanzishe na wajiunge katika chama cha utume wa damu azizi. Ndio maana hata leo ndoto hiyo ya Mtakatifu Gaspari bado inaendelea. Sisi wenyewe tunaendelea kusisitizana. Sio tunasisitizana tu kujiunga. Hiyo haitoshi. Kujiunga na kuenda kuwafikia wengine. Kupeleka huo upendo kwa watu wengine. Hapo ndio tutakuwa tumeifanya kazi ya Kristo. Lakini kama tunajiunga, tunakuwa chama kikubwa, tunajisifu kwa idadi, alafu hatuwafikii watu, hapo sio kukua kwenyewe ninakomaanisha. Tunavyozidi kuboresha huduma zetu kwa wale tunaowahudumia, kuanzia sisi wenyewe, kwa sababu upendo huo lazima uanze ndani mwangu, ndipo hapo ninaweza nikamgawia mtu mwingine. Kama sijagundua umuhimu wa damu ya Kristo ndani mwangu, nitamwambiaje mtu umuhimu huo? Lazima nianze kwanza mimi kwangu, ndipo sasa niwapelekee watu wengine. Kwa hiyo utume huu utusaidie sisi wenyewe kupata kwanza wokovu, na wokovu huo tuusambaze kwa wengine. Maeneo ninakoishi mimi ndio niwe mbegu ile ndogo, ule mche mdogo unayeanza kuchipua, ili watu wengine pia wapate hayo matunda. Si tumeambiwa mashirika haya yalivyozidi kuenea, yalivyozidi kukua, ndivyo walivyokuwa wanapata watu wengi zaidi. Wewe usiwe ukuta wa kuenea kwa huu upendo wa Kristo.
Twendeni pia kuwahubiria wengine, watu wayaone matendo yetu, maneno yetu tunayosema, jinsi tutakavyokuwa tunashirikiana nao, waonje huo upendo wa damu ya Kristo. Sasa niwakumbushe tu vitu vichache kwamba utume huu wa damu umetufikia hata sisi leo hii kwa juhudi kubwa walizofanya hawa watu. Hatuachi kumkumbuka huyu Mtakatifu Longino ambaye ni chanzo kabisa, pamoja na nia yake mbaya lakini mnaona jinsi alivyofanya mabadiliko makubwa. Baada ya kuonja anabadilika. Je, sisi tunapogundua kwamba tumekosea huwa tunafanya U-turn na kurudi? Metanoia. Tunapaswa pale tunapogundua kwamba njia tunayoenda sio sahihi, tufanye mabadiliko na turudi kwenye njia ya utakatifu. Longino anatufundisha hicho. Ndio maana leo tunamkumbuka kwamba haendelea asema kwamba nimeshaponywa basi zikeni mwili tu mambo yaishe. Yeye anaamua hata hiyo kazi, anatoroka, anarudi kwao. Tuna Padre Francesco Albertini. Hata shirikani yeye hatumsikii kwamba eti kwamba ndio alikuwa anasimamia. Tumesema kwamba huyu ni hidden father, lakini tunaona anamsukuma kijana mdogo kwamba aanzishe nini shirika, anamsaidia asimamie, asimamie. Kumbe na sisi tunapaswa kuwa na moyo wa namna hiyo. Na tunaye Gaspari ambaye yeye ndoto yake hiyo inatufikia mpaka leo sisi. Anaendelea na hata huyu Maria de Matias pamoja na masista wake. Tunaona uenezaji wa huu upendo wa damu hii takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo unavyozidi kuenea. Na nimemalizia na mtumishi wa Mungu Yohane Melini ambaye yeye alikuwa mkuu wa shirika wa tatu baada ya Gaspari. Tunaona mambo makubwa aliyokuwa ameyafanya. Kwa hiyo na wengine wengi ambao sijawataja hapa mpaka leo sisi imetufikia, ina maana hata sisi tunao sababu ya kuwepo kwenye hii listi. Mimi leo nawahubiria nyie, na wewe mhubirie mtu mwingine, na yeye amhubirie mtu mwingine, tunaendelea kuchota hizo neema. Kwa hiyo wewe uone pia kwamba una wajibu huo. Mtu mwingine anaweza kusema, sasa mimi huyu nikijiona mimi hivi, ninaenda kuanzia wapi? Yule alidondokewa tu na damu na maji, lakini tunaona ilivyoweza kusambaa. Kitu kidogo tu. Ndugu zangu, mara nyingine tunaweza tukaona kwamba pale ambapo unaona kabisa ni kama hakiwezekaniki kitu, ndipo hapo inapochipua mbegu mpya. Yesu alipokuwa msalabani, kila kitu kilikuwa kimeisha, ameshakufa. Ndipo hapo hai unapoibuka. Tusione kwamba sisi ni watu wa kushindwa. Tusione kwamba tumefika mwisho. Pale ambapo unaona kama umegota, hakuna tena, kuna jabali mbele yako, hapo ndipo kwenye ngazi ya kuweza kupanda na kwenda mbele. Kumbe ndugu zangu, hata katika maisha, damu ya Kristo inatufundisha vitu vingi. Tuombe kwa damu hii. Juhudi zetu zikiongozana na sala na maombi kwa damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, ndio tutakapofanikiwa. Huyu aliyekuwa na chongo leo anaona, ameona na kubadili njia yake. Sisi tunao upofu pia, tunazo chongo zetu za ndani.
Tunapokomunika tuone kwamba tunampokea ile damu ile ya Kristo iliyomwagika pale msalabani, itusaidie kutuponya ndani mwetu, itusaidie na sisi kufanya mabadiliko ya maisha yetu. Hapo ndipo tutakapokuwa tumeifanya hiyo kazi ya damu ya Kristo. Baadaye nina vitu vingine vya kuja kuelezea walau kwa ufupi na kuonesha baadhi ya vitu, kwa sababu naona muda umeisha, tuna dakika 5 tu. Nihitimishe tu kwa kusema hivi, yote niliyowaeleza mpaka tumefika hapa, mpaka leo sasa hivi tunazungumzia huduma ya kwenu, tumeona chanzo na asili ya utume wa damu ulivyoenea duniani na jinsi ulivyotoa mchango mkubwa kuanzishwa kwa haya mashirika. Kumbe hatuna budi kuishukuru damu ya Kristo kwa kutuunganisha kutoka kila kabila, lugha, jamaa na taifa, ili tumtumikie Mungu wetu katika kuiabudu na kuitukuza damu ya Kristo ya Bwana wetu Yesu Kristo. Haya maneno yanatoka katika Ufunuo wa Yohana sura ya 5 aya ya 9. Huyu ndio aliyetuunganisha. Leo hii tuko hapa kama wanautume ni kwa sababu ya damu ya Kristo. Tumefanywa kuwa kitu kimoja. Ndio maana Mtume Petro anasema tumekombolewa si kwa fedha wala dhahabu vyenye kuharibika, bali kwa damu ya mwana wa Mungu. Nasoma waraka wa kwanza Mtume Petro sura ya kwanza ya 17 hadi ya 19. Kumbe ni mwaliko sisi sote tuje tuiabudu na kuitukuza damu ya Bwana wetu Yesu Kristo katika maisha yetu. Sasa nitaishia hapa na baadaye tutaendelea na mambo mengine machache na baadaye tutafunga. Watu wote njoni tuitukuze damu takatifu ya Yesu Kristo. Ni ya thamani, ni ya amana, ya uzima wa milele. Watu wote njoni tuitukuze damu takatifu ya Yesu Kristo. Ni ya thamani, ni ya amana, ya uzima wa milele. Damu yake Yesu Kristo, damu ya tumaini, pia ni damu ya faraja kwetu, yatuunganisha sote na kutuimarisha, kuiungama imani yetu takatifu. Watu wote njoni tuitukuze damu takatifu ya Yesu Kristo. Ya thamani, ya amana, ya uzima wa milele. Watu wote njoni tuitukuze damu takatifu ya Yesu Kristo. Ni ya thamani, ni ya amana, Ya uzima wa milele. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amen. Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani ya Kristo.